Taarifa za kufungamana na ajali barabarani ambapo maafa ya ajali za barabarani yameendelea kuongezeka huku zaidi ya watu 3,300 wakifariki mwaka huu.
Naam, kwenye idadi iliyozidi takwimu za mwaka jana. Takwimu hizi za halmashauri ya usalama barabarani NTSA zikijiri huku ajali mbaya barabarani katika barabara ya Ngong ikisababisha maafa, kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Viatu barabarani, vioo vilivyovunjika, alama ya magurudumu barabarani ndiyo makovu ya ajali mbaya iliyotokea katika barabara ya Ngong usiku wa kuamkia leo. Ajali iliyohusisha matatu na gari jingine likisababisha kufariki kwa mtu mmoja aliyekuwa akitembea kando ya barabara wakati wa ajali.
Ilikuwa matatu ikitoka hivi na chini, then ilikuwa ina overtake. So iki overtake kuna hiyo gari imegonga, alafu kuna mtoto alikuwa, kuna jamaa alikuwa anatoka huko chini akipita. Sio matatu venye imemwepa ndio imemlalia, alafu ikamvutia chini.
Kulingana na mkuu wa polisi eneo la Kilimani Andrew Mbogo, ajali hiyo ilisababishwa na dereva wa matatu aliyekosa kufuata taa za trafiki na kugonga gari jingine ambalo lilipoteza mwelekeo na kumgonga mtu mmoja aliyefariki papo hapo kabla ya matatu hiyo kuanguka.
Nimeona kuna majeruhi, watu wengi walikuwa nawekwa kwa ambulance, lakini ile ningetaka hii basi yenye imepata accident hapa zilitoka na huku juu zikiwa zinafukuzana, zilikuwa zinateremka town. Majority ya hizi basi zinakuwa na madereva wako very careless sana, wanakulanga hata miguka na vitu kwa gari.
Dereva wa matatu hiyo amekamatwa na anatarajiwa kufikishwa mahakamani na kushtakiwa. Kulingana na halmashauri ya usalama barabarani, watu 3358 wamefariki barabarani kutoka Januari hadi tarehe 13 mwezi huu, ikilinganishwa na watu 3122 waliofariki kwa kipindi sawia mwaka jana. Hii ina maana kuwa idadi ya watu waliofariki kutokana na ajali barabarani imeongezeka na asilimia 7.6. Idadi ya wapita njia ambao wamefariki katika ajali imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 11 kutoka 1085 mwaka jana hadi 1208 mwaka huu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.